Get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life.
Hi guys, karibu tena kwenye kipengele chetu cha pili kwenye darasa letu la urembo, kwenye kipengele chetu cha pili cha Makeup for Beginners, na leo tunaenda kuongelea topic ambayo ni muhimu sana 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 sana, kwa maana bila hiki ambacho tunaenda kukiongelea leo hakuna makeup. Hakuna makeup bila brushes. Lazima ujue ni brush gani unatakiwa kutumia ili uweze kupaka makeup yako. Uweze ukapaka makeup kwa mikono, na obviously ukianza kufuatilia swala zima la brushes guys, brushes zinachanganya kuliko maelezo. Yaani unaweza kukuta umewekewa brush hapo na usijue ipi inaenda wapi, ipi inaenda wapi, ipi inaenda wapi, na brushes ziko nyingi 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 na kampuni ziko nyingi. So leo naenda kuwafanyia wepesi ili uweze kujua brush gani unatakiwa kuwa nayo wewe kama mtu ambaye unaanza makeup artist au mtu personal unaanza kufanya makeup. Naenda kukurahisishia na kukupunguzia idadi ya brushes na kukupa brush ambazo unaweza kuzitumia zikawa multi-purpose, kwamba ukatumia brush moja ukawa unatumia kwa kupakia kitu zaidi ya kimoja. So let us get started guys. Tutaanza na sehemu nzima ya nyusi. Mnisamee ulimi sometimes unateleza, kwa hiyo nakuwa nakosea. So tutaanza kwenye nyusi wapenzi. Kwenye nyusi unapopaka wanja obvious utahitaji brushes zake, na kwenye nyusi tuna brush kuu nne. Ukiwa na hizo brush nne una uwezo wa kupaka wanja na ukakamilika vizuri na ukapata matokeo mazuri. So nitaenda kuonyesha hizo brush nne kwa ajili ya nyusi na nitakuonyesha matumizi yake pia. Brush ya kwanza unayotakiwa kuwa nayo inaitwa spuli. Spuli ni brush ya kuchania nyusi. Kuna za design hii na nyingine ambazo zipo kama miswaki. So unachana nyusi zako, inakusaidia kuchana nyusi na kupeleka mwelekeo ambao nyusi zinatakiwa kwenda. Brush namba 2 ni hiyo brush inaitwa angled brush, kama ambavyo unaiona, upande mmoja kidogo kurefu, upande mmoja kufupi, lakini iko flat. Hii ni kwa ajili ya kupakia wanja, lakini mbali na hapo hii brush pia ina matumizi mengine. Ina uwezo pia wa kufanya kazi nyingine mbali na kupaka wanja, lakini inapaka wanja na pia inapaka eyeliner. Kwa hiyo angled brush unaweza kuitumia pia kwenye kupaka eyeliner. Hapo na kuonyesha mfano mimi ninavyopakia hii brush eyeliner, na tutatumia mascara katika vile vile katika zile products zetu ambazo nilikuwa nimekuonyesha. Kwa una uwezo pia wa kutumia mascara na ukapaka kama ukaitumia kama eyeliner guys. Yeah. Kwa hiyo hii brush ya pili ambayo ni angled brush una uwezo wa kuitumia kama brush ya kupakia eyeliner, mbali na kuwa kwamba ni brush ambayo unaitumia kwa kupakia wanja. Inapaka vizuri, inakupa yani eyeliner yako inakuwa nyembamba, mistari yake inakuwa membamba, inakaa vizuri, yani inakuwa haijazi sana, haijazi eyeliner, na inakuwa rahisi kuipitisha kwenye nyusi zako hata kama hujawahi kupaka eyeliner. Brush namba 3 ni hiyo brush ambayo iko bapa, ni brush kwa ajili ya concealer. Brush yote ambayo iko bapa namna hiyo, hakikisha brush yako ya concealer iko bapa bapa kama hivyo. Hii ni kwa ajili ya kudefine nyusi zako, I mean kudefine wanja wako kama hivyo, kwa ajili ya kupaka concealer kwenye nyusi. Ni brush ya concealer, lakini hakikisha ni ndogo, iko bapa. Yani ikiwa bapa inapaka vizuri na mistari inakuwa membamba. Na mbali kwamba hii brush inatumika kwa ajili ya kupakia concealer, una uwezo pia wa kuitumia kama brush ya kukontour pua yako, inachora mistari membamba. Brush namba 4 ni hiyo hapo, hiyo ni blending brush. Hii ni blending brush, ni ndogo, iko round, iko fluffy kidogo. Hii inatumika kwa ajili ya kublend au kusambaza concealer yako ambayo umetoka kuipakia wanja. Kwa hiyo inakusaidia sana sana kutoa zile concealer ambazo umetumia kudefine nyusi zako. Hakikisha una hii brush guys, inakusaidia kublend hiyo concealer isilundikane sehemu moja, inaisambaza na kufanya sehemu ya Ya nyusi zako inakaa vizuri na safi. Lakini mbali na hapo, hii brush ina kazi nyingine tena. Kwa hiyo badala kuongeza nyingine, unaweza kuitumia tena brush hii kwa kuitumia tena kwa kitu kingine, na ambacho ni kupakia eyeshadow. Kwa hiyo hii pia brush unaweza kuitumia kupakia eyeshadow, kublend eyeshadow yako kwenye kufanya transition. Tukifika kwenye kipindi cha kupaka eyeshadow utaelewa transition maana yake nini guys. Yeah. So hii brush pia inatumika ku blend. So ndio maana inaitwa blending brush. Kwa hiyo ina blend eyeshadow, ina blend pia concealer. Kwa hiyo hapo na blend concealer na nimetoka ku blend eyeshadow, na inasambaza vizuri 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 vizuri, inapita vizuri sehemu zake ambazo inatakiwa kupita. Mbali na hapo, una uwezo pia ukaitumia hii brush pia, kwa sababu ni blending brush, una uwezo pia kuitumia kublend sasa contour yako kwenye sehemu za pua, kwa sababu ni nyembamba, inapita vizuri sana kwenye pua yako na kuifanya ile mistari yako ya contour inakuwa blended vizuri, yani inakuwa contour, concealer yako ya kucontour inakuwa imekuwa blended vizuri. Na mbali na hapo, unatakiwa kuwa na hii brush nyingine. Hii ni brush nyingine ya kublend, another blending brush guys, lakini hii ni ndogo kwa ile. Unaweza kuona hii moja ni kubwa na hiyo nyingine hapo ambayo nimeishika ambayo ina rangi ya purple ni ndogo. Kwa nini utumie hii ndogo? Kwa nini lazima uwe na hii ndogo? Hii ndogo inapita sehemu specific. Kuna sehemu ambazo hiyo kubwa haiwezi kupita, kama hapo sehemu ya crease, sehemu ambayo jicho lako limeingia kabisa kwa ndani. Kwenye upakaji wa eyeshadow nitawaonyesha, nitawaelezea jinsi jicho lilivyogawanyika, kwa utaelewa umuhimu wa hii brush guys. Kwa hiyo hii pia ni blending brush, inakusaidia kublend eyeshadow yako hasa sehemu zile, hasa sehemu ya crease ya jicho lako. Crease ni ile sehemu ya kidunguli ambayo imeingia, yani ukiweka kidole hivi kwenye jicho lako inakuwa kama kidole chako kinatumbukia. Kwa hiyo pale ndio sehemu ambayo inaitwa crease. Kwa hiyo unatakiwa utumie brush ndogo kwenye kublend na huku kwenye outer corner ya jicho lako, kwenye kona ya nje ya jicho lako sweethearts. Brush nyingine, tumeshamalizana na jicho, tunahamia sasa kwenye ngozi. Kama ngozi, uso generally unatakiwa kuwa na brush ya concealer, na brush ya concealer inakuwaga iko hivi, I mean ya foundation inakuwa iko bapa kama hivyo, yani hapo katikati kwenye kitako chake panakuwa bapa kama ambavyo nakuonyesha sweethearts, na inakuwa iko soft na ina nywele, yani nywele zake ziko nyingi na laini. So hii ina blend vizuri sana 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 foundation, hasa kama mtu unaanza kupaka makeup, inakusaidia kublend kwa haraka kama una haraka, kama pia unaanza kupaka makeup ni vizuri ukatumia brush kublend foundation yako, ina blend vizuri na haitumii muda mwingi wapenzi. Kwa hiyo mimi personally napenda kutumia brush kama kitu, yani kipakio au kisambazio cha foundation. Kwa hiyo tumia brush kama wewe unaanza na brush ambayo unatumia hii hapa inaitwa Kabuki brush, ni kwa ajili ya kublend brush, I mean kublend I mean oh God, kublend foundation yako. Mnisamee nakosea, but I hope mnanielewa. Ina blend vizuri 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 sana na iko bapa, kwa hiyo inapita vizuri kwenye ngozi yako na inasambaza vizuri foundation yako. Kwa hakikisha una blend au unasambaza concealer yako vizuri, na kama hivyo unaona una uwezo pia wa kuipitisha chini ya jicho ikapita vizuri, yani ina blend vizuri, mkono unateleza tu unaposambaza foundation yako, ina blend vizuri, yani inasambazika vizuri na inafanya kwa haraka zaidi kuliko ambavyo ungetumia kitu kingine ku blend foundation. Brush nyingine ambayo unatakiwa kuwa nayo, hii sio brush guys, bali ni sponge ambayo utatumia, inaitwa Beauty Blender. Ni zile sponge ambazo unaona watu wanapakia makeup au ma makeup artists wanatumia, umeziona kwenye maduka ya vipodozi. Ni kwa ajili ya kublend au kusambaza concealer.
Na nitakwambia kwa nini ni vizuri ukatumia beauty blender kusambaza concealer wakati wa ku-highlight. Kwa hiyo ni beauty blender, ni zile sponge ambazo unaziona kwa ajili ya kupakia makeup, ziko muundo kama wa yai, lakini juu kidogo zinakuwa zimechongoka kama hivyo. Hiyo inasaidia inapita, umeona hicho kimchongoko hapo, kinakuwa kinapita vizuri sana chini ya jicho lako. Huku chini ya jicho lazima uwe una blend vizuri sana concealer yako, au hata kama ni foundation, yani una blend, unaipitisha hiyo sponge yako, unaipitisha ili ublend pasiwe na ramani, kila kitu kiwe smooth, yani makeup yako iwe smooth. Brush nyingine unatakiwa kuwa nayo ni hiyo ambayo nimekuonyesha, ni ya kwa ajili ya ku contour, kwa kupakia concealer yani ya mtu mweusi. Kwa hiyo natumia hiyo brush ambayo nimekuonyesha, yenyewe iko round kama blending brush, lakini ina ukubwa kidogo, una ukubwa size hiyo. Hii inakusaidia kucontour vizuri, inapita vizuri na ina blend vizuri concealer yako kama ambavyo unaona ina blend vizuri vizuri vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uwe na brush ya kublend. Usichanganye brush ambayo una blendia concealer ya mtu mweupe ndio ambao ka blend pia kwenye concealer ya mtu mweusi, yani ile ya kucontour. Kwa hiyo unavyo highlight tumia brush nyingine, unavyo contour tumia brush nyingine. Mtakuja kuelewa zaidi zaidi na zaidi tunavyoendelea kusoma kadri nitakavyovunja masomo yetu. So yeah. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kucontour, inakuwa kubwa kubwa kidogo, lakini iko round na iko fluffy. Yeah. Na mbali na hapo unatakiwa kuwa na hiyo brush ambayo iko na yenyewe iko fluffy, lakini juu kidogo kama imechongoka fulani hivi. Hiyo ni kwa ajili ya ku-highlight, kwa ajili ya kuset, yani kuset ile concealer yako sehemu zile ambazo ume-highlight na concealer ya mtu mweupe. Kwa hiyo unatakiwa kutumia hiyo brush, inasaidia sana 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 na ni nzuri, itakupa wepesi kwa sababu inapita vizuri sana hasa huko chini ya macho, na ina nywele, sijui niseme nywele, texture yake inachota vizuri nini, inachota vizuri poda au setting powder yako inachotwa vizuri na hiyo brush na inaisambaza vizuri sweethearts. Kwa hiyo ukiwa na hiyo brush inakuwa vizuri zaidi, yenyewe inakuwa kama ni iko round lakini juu kidogo kama imepanda kidogo kama imechongoka fulani hivi. Kule kwenye mchongoko kunapita vizuri sana chini ya macho, yani inapita vizuri sana sana sana, na una uwezo wa kuiminya kama hivyo ili uweze kupaku, I mean ku highlight au kuset highlight yako au poda, I mean kuset powder yako kwenye muhimili wa pua yako. Ukiminya hivi, hiyo ni tip nakupa sweetheart. Unaminya brush inakuwa nyembamba, inaweza kuset eneo la muhimili wa pua kama hivyo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kuset, hii ni kwa ajili ya setting powder. Mbali na hapo, utatakiwa pia kuwa na brush ya poda. Brush ya poda yenyewe inakuwa kubwa, inakuwa pana na inakuwa na nywele ambazo ziko fluffy, yani ziko zimejaajaa. So hiyo ni brush ya poda, unaweza kutumia kwa kupakia poda ya rangi yako. Kwa hiyo unatumia hiyo, inasaidia sana, inasambaza vizuri poda na kwa wepesi na kwa haraka, ni laini. Hakikisha unachagua brush ambazo ni laini. Naweza nikakutajia kampuni ambazo zina brushes laini. Tumia Real Techniques. Real Techniques, ukiona brush zimeandikwa Real Techniques, texture yake ni nzuri sana kwa kupakia makeup na una uwezo wa kukaa nazo muda mrefu, hazijakaa kama maplastiki. Mbali na hapo, unapochagua brush angalia texture ya ile brush, yani muundo, zile nywele ambazo zimetengenezewa brush, sijui ni nywele sijui ni kitu gani, but angalia usoft wake, isikae kama plastic. Then hiyo inaitwa fan brush. Fan brush unaiona ipo kama muundo wa fan hivi. Hiyo inatumika kwa ajili ya kupakia highlighter.
Kwa hiyo ni nzuri sana kwa kupakia highlighter, japo kuna ndogo na kuna kubwa zake. Yoyote ambayo utaipata ni sawa, iwe ndogo iwe kubwa. Mimi natumia kubwa kwa sababu nimeshazoea kuitumia hiyo kubwa, lakini una uwezo pia wa kutumia kadogo kake, lakini kawe na muundo kama huo wa feni. Hiyo inakusaidia ku highlight vizuri. Highlighter ni ile ming'ao ya kwenye mashavu, inapaka vizuri sana hiyo brush guys, kwa ajili ya huo muundo wake jinsi ilivyokaa. Inajua yani ukiegesha hivi inaenda sehemu sahihi ya ku highlight. I hope unaweza ukaona highlight yangu imekaa kama kimstari, lakini haijakaa kimstari. Yani mstari umechongeka lakini haijakaa kimstari sweethearts. Yeah. Mbali na hapo kuna hiyo brush ambayo ni ndogo naenda kuitumia. Hiyo ni brush ya lipstick. Yenyewe inakuwa nyembamba lakini kirefurefu hivi juu kama ambavyo unaiona. Hiyo ni kwa ajili ya kupakia lipstick. Lakini mbali na hapo, hiyo brush una uwezo wa kuitumia kwa kufanyia kazi nyingine ambayo ni ku-highlight sehemu ya tear dot, sehemu ya tear dot hapa mbele kwenye jicho lako, kwa sababu ni chembamba chenyewe, kiko bapa lakini kirefu chembamba. Kwa hiyo unaweza kuitumia hiyo hiyo brush ku-highlight hiyo sehemu ya tear dot ili kuleta mwangazo au kuangaza jicho lako. Au unaweza kaona ako ka brush, yani kako kembamba fulani hivi lakini kako bapa. Yeah. Lakini pia una uwezo wa kuitumia kwa concealer, yani brush yote ambayo iko bapa unaweza kutumia kwa concealer, lakini aka katakuwa kembamba sana, so ni vizuri zaidi ukatumia ile ambayo nilikuonyesha. So mpaka hapo tumefikia mwisho. I hope umeelewa namna ya kutumia brush na brush gani unatakiwa kuwa nazo. Ni hizo 10 tu ambazo unatakiwa kuwa nazo, usijichanganye sweethearts. Hizo ndo brush ambazo unatakiwa kuwa nazo, na kampuni angalia Real Techniques. Thanks for watching and bye bye.